Mtazamaji wa Kurasa za Kitabu, karibu sana. Kitabu chetu leo kinaitwa Mambo 20 Usiyoyajua Kuhusu Magufuli. Kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi mwandamizi anaitwa Elvin Stambul, na ninayekisimulia hapa naitwa Mr. Kibaoni. Kama nilivyokujuza kuwa kitabu hiki kimebeba jina la Mambo 20 Usiyoyajua juu ya Magufuli. Najua kila mmoja ulimwenguni anamjua Magufuli ni nani. Yapo mambo mengi sana ambayo ameyafanya Rais Magufuli, lakini mwandishi leo ameona ayaangazie kwa ukaribu kabisa mambo 20 ambayo pengine wewe unayenisikiliza ulikuwa uyafahamu. Jambo la kwanza ambalo ningetaka ulifahamu ni kwamba Magufuli ameandikwa kwa lugha 134 kwa mwaka jana katika nchi mbalimbali duniani. Lakini jambo la pili, Magufuli ana uwezo wa kukariri namba 22 kwa wakati moja. Cramming capacity yake iko 89%, wakati normal cramming capacity ya binadamu ni 62%. Jambo la tatu, Magufuli aliwahi kuanguka na helikopta Dar es Salaam akiwa na Said Meck Sadiki, mkuu wa mkoa, wakikagua uharibifu uliofanywa na mvua. Lakini jambo la nne, Jakaya Kikwete akiwa rais na Mheshimiwa Pinda akiwa waziri mkuu walikuwa wanatupiana mpira nani amfesi Magufuli wakati wa kutegua baadhi ya maamuzi yake. Katika Wizara ya Ujenzi ilibidi Pinda aiahirishe safari yake ya Kagera alipofanya ziara kwa mambo ya sukari. Kwanza akaja wakutane na Kikwete kujadili wanamwanzaje Magufuli kumweleza asibomoe jengo la TANESCO Ubungo. Lakini jambo la tano, Magufuli alikuwa anamsapoti sana Dr. Slaa na upinzani wa maana hasa wa Kafulila aliyekuwa anampa vimemo Kafulila akomae na escrow ambayo ilionekana ni ya utapeli. Lakini jambo la sita ambalo ningependa ulifahamu kuhusu Magufuli, Magufuli aliwahi kwenda Minaki High School kumwadhibu kijana wake aliyetaka kuhama kinyemela kwa kuwa alikuwa anataka shule nyinginezo zisizo za serikali, akipanga njama na mama yake. Lakini Magufuli alikataa kata kata kata, akisema mwanangu atasoma hapa hapa kama wengine. Lakini jambo la saba, Magufuli ana nguvu ya ajabu na ya ziada, hasa kwa wale ambao walitaka kumkwamisha. Mara nyingi anagundua njia hizo hata za kishirikina. Mfano, Morogoro, kwenye mikutano na watu wa TANROADS alikataa kukalia kiti ambacho alitengewa, na baada ya mtu mwingine kukalia ikawa madhara, maana alilengwa yeye akiwa waziri wa ujenzi. Jambo la nane ambalo ningependa ulifahamu kuhusu Magufuli, Magufuli na marafiki zake walikuwa maadui, kisa anasimamia ukweli. Umefikia mpaka ndugu zake wa ukoo hawampendi sana, maana walidhani akiwa serikalini atawapa ulaji, jambo ambalo Magufuli hakukubaliana nalo kabisa. Jambo la tisa, Magufuli aliwahi kuangusha nyumba ya baba mdogo yake ambaye alijenga barabarani. Hakujali kuwa ni baba mdogo. Lakini jambo la 10, Magufuli kapanda ndege za kwenda nje ya nchi mara 7 tu tokea amekuwa serikalini. Moja ilikuwa Libya, nyingine Ulaya na nyingine Japani. Tokea amekuwa rais amepanda ndege mara 3 tu kwenda nje, yani Kenya, Uganda na Ethiopia. Rwanda alienda kwa gari. Magufuli ni rais maskini kuliko marais wote Afrika. Ikumbukwe rais tajiri ni wa Angola, Bwana Dos Santos. Jambo la 12, Magufuli hana usafiri wa gari, anatumia usafiri wa serikali, na magari aliyokuwa anapewa akiwa mbunge alikuwa anayakabidhi katika taasisi mbalimbali. Jambo la 13, Magufuli ni rais aliyevunja rekodi ya kutembea mwendo mrefu kwa gari akiwa rais, kilomita 670, lakini ikumbukwe Nyerere alivunja rekodi ya kutembea mpaka Butiama kwa miguu kutokea Dar es Salaam kwa wiki kadhaa, na aliyepewa jukumu la mapokezi na kujenga mahema alikuwa Mzee Kikwete akiwa jeshini. Jambo la 14, Magufuli ni rais ambaye amevunja rekodi ya kutamaniwa na nchi nyingi duniani kuwa mtawala wao kama Egypt, Australia, Nigeria, Ghana, Mozambiki, Uganda, Kenya, South Africa, Bolivia, Colombia, Madagascar, Nepali, Thailand, Angola na nyinginezo. Kwa hiyo Magufuli anashikilia rekodi hiyo kuwa rais kipenzi wa nchi nyingi ambazo raia wake walitamani awe kiongozi wao. Jambo la 15 ambalo leo ningependa nikufahamishe, Magufuli akiwa mbunge aliwahi kukataliwa kupitishwa kwenye kura za maoni mwaka 1995 ikiwa ni jimbo la Chato Biharamulo. Vijana waliandamana na kufunga vikufuli vidogo kwenye ruks wakimaanisha wanamtaka Magufuli. Ikabidi uchaguzi wa kura za maoni urudiwe, akapita. Jambo la 16, Magufuli anapenda sana stori, yuko radhi arudie sehemu zake alizozoea kupata stori hata kama ni rahisi. Jambo la 17, Magufuli ni shabiki wa timu ya Yanga. Kwa vilabu duniani anapenda sana Arsenal, na kwa Hispania anaipenda Barcelona, ila kwa timu za taifa anapenda sana Taifa Stars, na la pili ni Brazili. Namba 18, Mheshimiwa Magufuli anapenda mziki wa zamani na wa kisasa, yani Bongo Flava, na msanii aliyempenda sana ni Darasa na Mwana FA. Jambo la 19, Mheshimiwa Magufuli amekataa mialiko 17 toka nchi mbalimbali duniani ikiwemo USA. Jambo la mwisho, jambo la 20, rais anayependa sana kutumia lugha yake ya taifa hata akiwa nje ni jasiri wa ajabu sana. Acha nikuruhusu uendelee na shughuli zako. Mimi kitabu changu leo nakifunga. Nimekusomea kurasa 20, kurasa ya kwanza mpaka ya 20. Umefahamu sasa kuhusiana na Magufuli. Kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambul na kimetiwa sauti na mimi Mr. Kibaoni.